Nitoe wito kwamba sisi viongozi ndio tunatakiwa wa kwanza, tukienda kwenye zoezi la upimaji, sisi tunakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunapima kwanza, ili wananchi waweze kuona viongozi wanapima afya zao. Ndugu zangu mashujaa na waalikwa, ni dhahiri kwamba kampeni hii ina mchango mkubwa katika kufikia malengo ya dunia ya kitaifa na kufikia asilimia 95 ya watu wanaoishi na VVU na kutambua hali zao na maambukizi. Asilimia 95 ya watu wanaishi na VVU kuwa wenye matibabu kama tulivyoambiwa na kaimu mkurugenzi hapa, wanatumia dawa zile za ARV katika kuhakikisha kwamba wanafubaza maambukizi hayo. Aidha, napenda kuhamasisha jumuiya za wafanyabiashara, makampuni na sekta binafsi pamoja na Watanzania kwa ujumla kuunga mkono kampeni ya Kili Challenge kwa miaka ijayo, kujitokeza kwa wingi kushiriki na kufadhili, sio kushiriki peke yake, na kufadhili kampeni hii kwa lengo la kupata fedha zitakazosaidia kuwezesha afua mbalimbali za VVU na ukimwi hapa nchini. Ndugu zangu, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa GGM kwa kazi kubwa wanaoifanya. Nimeambiwa ni mwaka wa 23 tangu kampeni hii imeanza. Hasa GGM peke yake hawatoshi. Sisi serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na TACAIDS inafanya kazi kubwa. Tuwaombe na wadau wengine wajitokeze kuungana na wenzetu wa GGM kwenye kampeni ya mwakani ili tupate fedha nyingi tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana matatizo haya. Wako 47 na wale 17. Hakika mmedhihirisha ushujaa wenu na dhamira yenu ya dhati na kuonyesha kwamba nyie ni kati ya wazalendo na Watanzania walio wengi katika nchi yetu.
Ili jambo hili liendelee kuwa endelevu kwa pamoja, kwa sababu ni jambo jema na waanzilishi wakubwa ni GGM. Kwa kweli kazi ya GGM sisi kama mkoa wa Geita tunaijua vizuri, wanashiriki mara nyingi masuala ya kijamii kama ambavyo wamesema, licha ya kuonyesha kwamba wanaongeza kipato kwenye jamii, lakini wao kwenye shughuli mbalimbali za kijamii huko kwetu Geita wanashiriki kwa asilimia 100. Tunawashukuruni sana GGM kwa sababu nyinyi mnafanya kazi vizuri na sisi tunaona namna ambavyo mnaendelea kucreate ajira kwa vijana, mnafanya mambo mengi kwa makundi yote ya vijana, akina mama na kila kitu. Kwa hiyo endeleeni na huyo moyo. Kwa hiyo tuwaombe taasisi zingine kama zipo, tufanye jambo ambalo litaleta maendeleo kwa upendo na uzalendo kwa pamoja. Ndugu zangu, kutoa ni moyo wala si utajiri, kwa sababu wengine wanafikiri wakitoa ni utajiri, lakini kutoa ni moyo, kwa sababu ukijitoa kwa ajili ya mwenzako basi unaweza kuondoa changamoto kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
So I'll do it again. Kili team. Now that's the energy of champions returning from the roof of Africa. Ladies and gentlemen, first and foremost, we thank the Almighty Lord for granting us all the good health and strength to gather here again. The time not to begin a journey, but to celebrate the triumph. To our climbers and cyclists, last Friday on the 18th of July, 48 climbers braved steep terrains and freezing nights, and 17 cyclists pushed through over 430 kilometers of rough terrain around Mount Kilimanjaro, all for one reason: to make a difference in the fight against HIV and AIDS. And you will all agree with me that Mount Kilimanjaro doesn't give you the summit easily. It demands sweat, sore feet, and mental grit. But what it gives you in return is transformation. And you, our Kili team, are now part of a legacy far greater than yourself.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia tarehe 18 ya mwezi huu timu yetu ya wapandaji mlima 49 Na waendesha baiskeli 17 walianza safari moja ya muhimu sana ya kupanda mlima Kilimanjaro na kuendesha baiskeli kuzunguka mlima, lengo likiwa ni kuonyesha kwamba changamoto ya kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi inafanana sana na changamoto ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kupanda mlima Kilimanjaro si jambo ambalo unaweza kufanya tu kwa urahisi, lakini ni jambo ambalo linafanyika kwa kuvuja jasho, kuchoka na sadaka kubwa. Kwa hiyo hata leo tunapoangalia mashujaa hawa tunatambua kwamba ni kazi ambayo imefanyika ya kujitolea kubwa.
Distinguished guests, the annual Kili Challenge is not just an adventure, it's a notable mission. It's a message, and this year, under the theme, "What if we gave up?" That message rings louder than ever. Today, our brave climbers and cyclists are a living answer to that question. They didn't give up on the climb, they didn't give up on the mission, and they didn't give up on the millions still impacted by HIV and AIDS.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya kupanda mlima mbali na kwamba ni swala la kiutalii, ni ujumbe kwamba tunapambana na tunapaswa kuendelea kupambana pamoja katika mwitikio huu wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Na hawa walioko hapa leo ni mashujaa ambao wametusaidia kufikisha ujumbe wao. Jambo hili limekuwa likifanyika, lakini sasa limefanyika kwa namna ambayo linaonyesha umuhimu wa wadau wote kuleta nguvu zao pamoja ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyapanga ya kutokomeza virusi vya ukimwi na ugonjwa wa ukimwi.